Basi ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapo, wapendwa, na ni vyema tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu mtakatifu mwaminifu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeruhusu lihubiriwe mahali hapa Bwana. Fungua moyo wa wapendwa hawa wakapata kulipokea na wakapata kuamini Bwana, na ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini, amina. Karibu ndugu.
Kitabu ni Ufunuo 22 mstari wake wa 12. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12.
Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22 mstari wake wa 12.
Ndiyo.
Tazama naja upesi,
Tazama naja upesi,
thawabu yangu i mkononi mwangu, nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda.
thawabu yangu i mkononi mwangu, nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda. Utarudia?
Tazama naja upesi,
Ya Yesu anasema tazama nakuja upesi.
thawabu yangu i mkononi mwangu,
Anasema ujira wake, thawabu yake, mshahara wake uko mkononi mwake.
nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda.
Yesu anakuambia atakulipa sawasawa na ulivyotenda. Hivyo ndio Yesu anasema. Yesu anasema tazama naja upesi. Tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi mwangu, ili niwalipe sawasawa na mnavyotenda. Hivyo ndio Kristo anavyosema. Waishi vipi katika dunia hii? Ya, huenda usifikie ujio wa Yesu Kristo. Huenda mimi na wewe tusifikie ujio kurudi kwa Yesu Kristo. Lakini huenda pia mauti yakatupata. Aidha nipatikane na mauti au wakati wa ujio wa Yesu Kristo akirudi kulipa ulimwengu sawasawa na mienendo ya ulimwengu. Kama siku ya kurudi kwa Yesu Kristo hakutatupata, mauti yatatupata. Na mauti vile vile yakitupata, Mungu anasema baada ya kifo ni hukumu. Hivyo ndio Mungu anasema baada ya kifo ni hukumu. Yesu pia anasema narudi upesi na ujira wangu mkononi mwangu kuwalipa sawasawa na matendo yenu. Yeah. Mwenye haki atalipwa uzima wa milele. Mwenye haki atalipwa uzima wa milele. Yesu anakuja kulipa design nyingine ya watu. Mwenye haki alipwa uzima wa milele, na mtu ambaye hana haki anaishi maisha ya dhambi alipwe moto wa jehanamu. Hivyo ndo maandiko yanasema. Chunguza moyo wako. Wewe ni mwenye haki ama wewe ni mtu ambaye unaishi katika dhambi? Waishi venye unataka wewe. Yesu anakuja kulipa mwenye haki apate uzima wa milele, na alipe mtu ambaye hana haki moto wa jehanamu. Yesu anasema naja upesi kukulipa sawasawa na matendo yako. Wafanya nini? Waishi vipi? Ya Yesu anasema anakuja kumlipa mzinzi. Anakuja kumlipa mzinzi. Mtu ambaye yuko katika ndoa na anashiriki zinaa mahali hakuna ndoa. Yesu anasema anakuja kukulipa sawasawa na huo uovu. Yesu anakuja kumlipa msherati. Mtu ambaye yuko ndani ya ndoa na anatoka nje ya ndoa yake, mpango wa kando. Yesu anasema naja upesi kukulipa sawasawa na hiyo njia. Mtu ambaye ni mwizi, Yesu anakuambia narudi kukulipa sawasawa na huo wizi. Mtu ambaye ni mwongo, Yesu Kristo anasema narudi kukulipa sawasawa na huo uongo. Mtu ambaye anauza mwili wake. Mtu ambaye anauza mwili wake. Mwanamke yote ambaye analala na mwanamume ambaye hajaoana naye na anapewa pesa, maandiko anasema huyo ni kahaba. Yesu anasema anakuja akulipe sawasawa na huo ukahaba. Waishi vipi? Waishi vipi? Ikiwa kuna kitu mwanadamu yuko nayo kwa sana na shetani amemwekea ni ignorance. Ignorance, upuuzaji. Watu wengi wanaishi kwa upuuzaji. Hiyo haitafanyika. Nani anakuambia haitafanyika? Ya, Yesu atarudi na kulipa sawa sawa na matendo yako. Na hata usipopata wakati wa Kristo kuja, anasema bado mauti yanaweza kukupata na ukafa na Anasema Yesu anasema, tazama naja upesi, naja upesi, na ujira wangu mkononi, nikulipe sawasawa na matendo yako. Wewe ambao unaishi kwa masturbation, wewe ambao unaishi kwa masturbation, ya shetani ameweka ulegevu ndani ya moyo wako, uone ni kitendo cha kawaida tu. Yesu anasema naja nikulipe sawasawa na hiyo masturbation. Nisomee kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake wa 8.
Kitabu cha Ufunuo,
Ufunuo 21 mstari wake wa 8.
Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini waoga,
Yesu anasema waoga, waoga. Kuna watu humu ndani huwezi jua ni Mkristo ama ni wa dini gani. Anajifunika, hataki watu wamjue. Yesu anasema waoga. Na watu gani tena?
wasioamini,
Ya mtu ambaye hajawahi kumwamini Yesu Kristo. Wasioamini, mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi, huyo ni mtu hajawahi kumwamini Yesu. Ni mtu ambaye hajawahi amini kwamba Mungu yuko. Mtu unaona anaishi maisha ya dhambi, huyo ni mtu hajawahi kuamini ya kwamba Mungu yuko. Ndio maana ana ujasiri wa kuchukua bibi ya mtu alale naye. Ana ujasiri wa kuchukua bwana mtu alale naye. Kwa sababu gani? Aamini ya kwamba kuna siku Mungu atamhukumu. Hajawahi amini. Huyo ni mtu ambaye haamini. Mungu anasema sehemu yake ni katika ziwa liwakalo moto. Ya ukiona mtu yote anaishi maisha machafu, ana ujasiri wa kwenda kuchukua bwana mtu alale naye, bibi ya mtu alale naye, na imshtui. Huyo ni mtu ambaye hajamwamini Mungu, na wala hukumu za Mungu hazimuogopeshi. Anaishi tu venye anataka. Ehe.
wachafu,
Wachafu, watu ambao wanaishi kwa masturbation. Mungu anataka uangalie njia yako, maanake mwisho wako ni ziwa liwakalo moto. Masturbation. Watu ambao wanaavya mimba, abortions, hao ni wachafu. Mtu yote ambaye amepatiana mimba na ameshauri itolewe, huyo ni mchafu mbele za Mungu. Mungu anasema mwisho wake ni ziwa la moto, na Yesu anasema narudi nikulipe sawa sawa na huo uovu. Ehe.
wauaji,
Wauaji, mtu ambaye yuko na chuki ndani ya moyo wake, mtu ambaye yuko na chuki ndani ya moyo wake. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15 inasema mtu yeyote amchukiaye ndugu yake ni sawa na muuaji. Halo, unajua ni watu wangapi umewaua? Hujawahi jua ni watu wangapi umewaua? Unachukia, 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 unachukia. Unatarajia ukifa Mungu akuweke paradiso. Haiwezekani. Yesu anasema wauaji, na mtu yeyote anayemchukia jirani yake, ndugu yake ni sawa na muuaji. Ni kitu gani huwezi msamea mwenzako? Ni kitu gani huwezi msamea mwenzako na unatarajia Mungu akusamee wewe? Ya Mungu amesema katika Mathayo 6 mstari wa 12 na 14 na 15. Mungu hawezi kusamehe dhambi zako kama wewe usamehi wenzako makosa yao. Mungu anataka ubadilike, ugeuke kutoka kwa huo uovu. La sivyo Yesu anarudi kukulipa sawasawa na chuki. Na wote wenye uuaji, wenye chuki, sehemu yao ni ziwa la moto. Ehe.
wazinzi,
Wazinzi, watu ambao hawako katika ndoa na wanashiriki zinaa mahali hakuna ndoa. Mungu anasema sehemu yako, akichukua tu nafsi yako, sasa achukue roho yako, anakuingiza jehanamu. Hivyo ndo Mungu anasema. Yesu anasema narudi nikulipa sawasawa na matendo yako. Mungu hajawahi jua boyfriend na girlfriend. Umefikisha miaka 18 unajua zinaa. Mungu anakushauri uolewe, uoe na mwenye mnafanya nao huo uchafu. Mungu anataka toba. Mungu anasema mwisho wa mtu ni ziwa liwakalo moto, ziwa liwakalo moto. Mungu hawezi chukua mzinzi, mtu ambaye anashiriki zinaa mahali hakuna ndoa, amweke kwa kifua cha Ibrahimu, haiwezekani. Mbingu ni takatifu, Mungu ni mtakatifu, malaika ni watakatifu. Washerati, watu wengine wako ndani ya ndoa na wanatoka nje ya ndoa zao. Mungu hajawahi tambua kitu kama hicho. Uko katika ndoa, soko la kongoo, huwezi jua yule ameolewa ni yupi, yule hajaoa ni yupi. Wanawake wanashikana na wanaume na ni hivyo. Mungu anakuambia mahali pako ni katika ziwa liwakalo moto. Hakuna venye utaishi maisha ya usherati, uko katika ndoa na unatoka nje ya ndoa, utarajia ukifa wachungaji wa kuombea uingizwe paradiso. Haiwezekani. Yesu anasema atakulipa sawa sawa na matendo yako. Mungu anasema atakulipa sawa sawa na njia zako. Watu wengine ni watu ambao wana maneno machafu. Maneno machafu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haya Usipobadilika atakuja kulipa sawasawa na hiyo njia. Tabia nyingine ni gani?
Wachawi,
Watu ambao wanaenda nyumba za waganga kwa ajili ya biashara. Yesu anasema narudi ili niwalipe sawasawa na njia zenu. Mtu ambaye anaenda kwa waganga, wachawi, unaenda kwa waganga kwa ajili ya biashara. Yesu anasema narudi na ujira wangu mkononi ni kulipa sawasawa na njia zako. Hakuna mchawi hata mmoja ataurithi ufalme wa Mungu. Mahali pa mchawi halisi ni katika lile ziwa liwakalo moto. Hivyo ndo Mungu anasema. Mahali pa mganga na huyo mchawi na mwenye ameenda, mahali pao ni katika ziwa liwakalo moto.
waabudu sanamu,
Watu ambao wameinua sanamu, kinyago, sanamu ambayo imechongwa na mikono ya mwanadamu, anainamia. Mungu anataka ubadilishe mawazo yako na ubadilishe mienendo yako. Maanake Kristo anasema anakuja kukulipa sawa sawa na huo uovu unafanya. Mungu hajawahi linganishwa na mwanadamu. Mungu hajawahi linganishwa na chochote ambacho kimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Chukua sanamu ambayo imechongwa kwa mikono ya mwanadamu uanze kuisujudia. Mungu anataka toba. Usipotubu, Yesu anasema narudi nikulipe sawasawa na huo uovu. Narudi nikulipe sawasawa na huo uovu. Mwenye alitengeneza sanamu pamoja na wewe, Yesu anasema anarudi awalipe sawasawa na huo uovu.
pamoja na waongo wote,
Ya waongo wote mahali pao ni wapi? Waongo. Waongo wote. Unapigiwa simu uko wapi? Badala tu useme niko light, unasema niko nyumbani. Unaona tu ni jambo rahisi. Unaona tu si jambo zito. Unaona tu si jambo zito. Halo? Anania na Safira waliuliwa kwa sababu ya uongo. Walimdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu. Wewe ushasema uongo mara ngapi? Na ukiamka kesho uongo kwa mzima unaona kila kitu kiko sawa. Mungu anasema there is a day is coming that I will revisit your sins. Mungu anasema a day is coming that I will revisit your iniquities. Anasema siku moja nitakutembelea, nitatembelea uovu wako. Siku moja Mungu alitembelea uovu wa Sodoma na Gomora na akaacha kibiriti cha moto. Mungu anasema usione waishi kwa dhambi ukaona uko sawa, kwa sababu hakuna jambo linakufanya. Usione waishi kwa masturbation uone uko sawa, kwa sababu hakuna kitu kinakufanya. Mwenye alifanya masturbation kama wewe, Mwanzo 38 mstari wa 9, Mungu alimuua. Mwenye alifanya kitendo cha masturbation kama wewe, Mwanzo 38 mstari wake wa 9, Mungu alimuua. Umefanya mara ngapi? Umefanya mara ngapi? Unaona tu mambo yote yako sawa, yako sawa. Mungu anasema narudi kukulipa sawa sawa na huo uovu. Yesu anasema kuna siku inakuja, I shall revisit your iniquity. Yaani kuna siku nitatembelea uovu wako nikulipe sawa sawa na hiyo njia. Yeah, uovu wa Sodoma ulipofika juu, uovu wa Sodoma na Gomora ulipofika juu, Mungu aliteremka aone na akaacha kibiriti cha moto. Wakati wa Nuhu vile vile, uovu wa wale watu ulipofika juu, Mungu aliteremka na akawacha mifereji ya juu na ya chini, maji yakagharikisha watu. Usidhanie wewe ukiishi kwa uovu Mungu ananyamaza, ufikirie uko salama. Uko salama. Mimi na wewe hatuko salama tukiishi katika dhambi. Hatuko salama. Hatuko salama. Hatuko salama. Mungu akimtuma Yona Ninawi, anamwambia Yona, uovu wa watu wa Ninawi umenifikia. Ya kuna siku uovu wako utafika juu mbinguni. Venye unaendelea tu kufanya, unaendelea kupai. Venye unaendelea kufanya uovu, unaendelea kurundika huo uovu na hakuna toba unafanya. Utarundikana kama takataka na ufike mbele za Mungu, na Mungu ateremke akulipe sawa sawa na huo uovu. Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka utubu. Hakuna mtu ambaye aheshimu wazazi akifa ataingia Huyo mtu ambaye haheshimu wazazi wake, Yesu anasema narudi nikulipa sawasawa na huo uovu. Wewe ambao unaishi uheshimu wazazi wako. Wewe ambao unaishi hauheshimu wazazi wako, hauna heshima na wazazi wako, Yesu anasema narudi nikulipe sawasawa na ulivyofanya.
Endeni nyumbani.
Wajua ni kwa nini Yesu hajakuja kulipa sawasawa na njia zako? Je, unajua ni kwa sababu gani Yesu Kristo hajarudi akulipa sawasawa na njia zako? Ni kwa sababu Mungu ni mvumilivu. Mungu ni mvumilivu. Licha kwa yeye ndiye ameumba jehanamu, ni mvumilivu. Sio mwepesi wa kumwangamiza mwanadamu. Mwanadamu anajiangamiza mwenyewe kwa tabia zake. Mwanadamu ni kama nguruwe, anajikaranga mwenyewe na mafuta yake. Kitabu ni cha 2 Peter 3:9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Hii ndio sababu ambayo inafanya Mungu mpaka sasa hajakuangamiza na hajaniangamiza. Mpaka sasa hii Mungu anamshikililia Yesu Kristo asirudi kutekeleza hukumu ya haki dhidi yetu. Kuna sababu muhimu sana. Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wake wa 9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
Ya Mungu hajawahi kukawia kutimiza ahadi yake ya kurudi kwa Kristo.
kama watu wengine wanavyokudhani kukawia.
Venye moyo wako unadhania kumekawia, babu yako alisema tangu tuambiwe Yesu atarudi hukumu ifanyike, mbona haijafanyika? Hivyo ndo babu yako yule wa kumzaa babu yako alisema, na babu yangu wa kumzaa babu yangu alikuwa anasema.
Badala yake yeye anawavumilia ninyi,
Badala yake ya Mungu anatuvumilia.
maana hataki mtu yeyote aangamie,
Mungu anatuvumilia maanake hataki uangamie, hataki niangamie.
bali kila mtu afikie toba.
Mungu anataka utubu, ndio maana hajakuangamiza. Nenda kasome Mwanzo 38 mstari wa 9. Mwenye alifanya masturbation kama wewe Mungu alimuua. Nenda kasome Matendo ya Mitume. Anania na Safira Mungu aliwaua kwa uongo. Wewe hajawahi kukuua, amekuacha. Unajua kwa nini amekuhifadhi? Hapendi uangamie pasipo kufikia toba. Ndio maana amekupatia uzima. Kuna kitu ambacho mimi na wewe hatujui. Watu kilala usiku huwa ni practice ya kifo. Mimi na wewe tukilala usiku huwa ni sawa na practice ya mauti. Ndio maana kuna siku mvua itanyesha na usikii kama mvua imenyesha. Unajua kwa nini? Nafsi yako ilitolewa. Ikifika asubuhi, Mungu anamrejeshea yule ambaye anataka. Kama ni Kamau anataka amrejeshea, anamrejeshea. Kama ameamua leo amrejeshei Njoroge, amrejeshei. Unafikiri unafaa umtafute Mungu kiasi gani? Unafikiri unastahili umtafute Mungu kiasi gani? Kila siku unafanya practice ya mauti. Unaamka asubuhi kwa rehema zako, ukiamka kitu unafikiria venye utalala na yule mwanamke ambaye hujaoana naye. Hiyo ni kufuru mbele za Mungu. Mungu anakupa pumzi asubuhi, kitu unafikiria ni kwa yule mganga utamwendea tena, dawa zile za siku zile hazikufanya kazi. Hiyo ni kufuru kiasi gani? Kitu unafikiria venye utaenda kuchukua yule bwana wa mtu ulale naye. Mungu hajakupa hiyo pumzi ufanye huo uovu. Hajakupa hiyo pumzi ufanye huo uovu. Mungu ni mvumilivu. Amekuvumilia maana hataki uangamie katika dhambi. Sio kwamba wewe ni bora zaidi ya wale wako nyuma yako hapo makaburini. Wewe sio bora, mimi sio bora zaidi ya wale wako huko nyuma ya makaburini. Lakini ni kitu gani kimefanyika? Mungu anatuvumilia. Mungu anatuvumilia. Weka kiburi chako chini. Huu mwaka vitabu vingapi vimeletwa ukachanga? Vingi. Na sio wote walikuwa wagonjwa. Mwingine amelala na hakuamka. Hiyo inastahili isukume moyo wako utoke katika uzembe wa kukaa katika dhambi. Hiyo inastahili uweke hofu ndani ya moyo wako kwamba wewe saa yoyote unaweza itwa na uitikie. Sio lazima uwe mgonjwa, si lazima mimi niwe mgonjwa. Saa yoyote, mahali popote, mauti yanaweza kukujia. Yanakujia ukiwa hali gani? Mungu anataka ubadilike. Mauti inaweza isikufikie saa hii, lakini Kristo bado pia anasema anarudi akulipe sawa sawa na njia zako. Yesu anasema anarudi akulipe sawa sawa na njia zako.
Usitarajie uishi maisha machafu hapa duniani, maisha ya ushoga, maisha ya usagaji. Utarajie ukifa Mungu akulipe paradiso, haiwezekani. Mungu anasema mashoga wote, Mungu anasema wasagaji wote, Mungu anasema wafiraji wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hayo ndo malipo ambayo Kristo anakuletea, na hayo ndo malipo ambayo Kristo ananiletea. Badilika wewe, badilika. Wacha yule mganga ulienda wakati ule iwe ya mwisho kabla Mungu hajachukua hiyo pumzi yako. Badilika, badilika. Mungu anataka ubadilike. Hakuna mlevi wa pombe. Yesu anasema hakuna mlevi wa pombe, wa sigara, wa mogoka, wa miraa, wa wanawake ataingia katika uzima wa milele. Malipo ya huyo mlevi ni ziwa liwakalo moto. Oh, mta sigara, wanywa pombe, wewe ni mlevi wa miraa na mogoka. Yesu anasema anarudi akulipa sawa sawa na hiyo kazi umeifanya. Hakuna venye mtu anaishi maisha machafu anaweza kuingia katika mahali ambapo Yesu alipanunua na damu yake takatifu. Yesu hakusulubishwa msalabani ili mlevi ambaye hajatubu dhambi zake aingie. No, no, no. Ni mlevi, ni msherati, ni mzinzi, mpaka kwanza ageuka kutoka kwa maovu yake na amwamini Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17, maandiko yanasema tangu wakati huo, hii ndiyo injili iliyomleta Kristo duniani. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, na mpaka leo anahubiri, anasema tubuni, tubuni mkaiamini habari njema, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni maana mauti yako yamekaribia, tubu maana mauti yako yako karibu, mauti yako yako karibu. Maana ya toba ni kutambua uovu wako. Maana ya toba ni kutambua uovu wako na kukiri uovu wako mbele za Mungu na kuachana nao. Hiyo ndo maana halisi ya toba. Wewe unajua toba gani? Ya shetani ameleta toba ya uongo ndani ya mioyo ya watu. Kila Mkristo ukimuuliza anasema mimi wanatubu. Ana bwana wao wenyewe na anakuambia mimi wanatubu kila siku. Na bado kesho utamwona na huyo huyo bwana wenyewe. Hiyo sio toba. Ana bibia wenyewe na anasema mimi wanatubu kila siku. Lazima nitubu kila siku. Ndio ni vizuri. Unajua maana ya toba? Toba ni kuachana na huyo bwana. Toba ni kuachana na huyo bibi ambaye hujaoana naye, alafu muombe Mungu akupe wako. Hiyo ndo toba. Toba si uendelee naye alafu unasema nimemwambia Mungu anisamehe. Hiyo sio toba. Mungu hadhihakiri. Anasema namlipa kila mtu sawa sawa na njia zake. Wajua maana ya toba? Toba nilikuwa mwizi niache wizi, hiyo ndo toba. Toba nilikuwa mwizi nikaacha wizi, hiyo ndo toba. Wajua maana ya toba? Toba mimi nilikuwa nafanya masturbation from Sunday to Sunday. Toba niachane na hiyo masturbation, hiyo ndo toba. Inajulikana mbinguni, biblical repentance. Wewe unajua repentance ipi? Ha? Toba ni uache uongo. Toba ni uache wizi. Toba ni utambue kwamba wewe ustahili mbele za Mungu na wewe ni mwenye dhambi completely, na umuombe Mungu rehema akusaidie ugeuke kutoka kwa hayo maovu. Hiyo ndo toba. Mungu hajawahi kutambua ile unamwambia na mdomo na unarudia na vitendo. Hapana. Mungu anatambua ile unayokiri na mdomo na unaiacha kwa matendo. Yesu anasema toba yenu idhihirishwe kwa matendo yenu. Hiyo ndo toba. Toba yako idhihirishwe kwa matendo yako. Umekuwa ukijua toba gani? Wasengenya, wasengenya, ukienda nyumbani, Mungu nisamee, nimemsengenya jirani yangu. Kesho arudi pale pale. Hiyo sio toba. Hiyo sio toba. Wachukia, wachukia, ukienda kanisani, Mungu nisamee kwa kuchukia. Kesho warudi pale pale. Hiyo sio toba. Toba ni kuachana nayo completely.
Acha tuamini, tuombe kwa hayo mtumishi ameshiriki. Pokea sifa mwa baba zetu Abraham, Isaac hadi Jacob. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeruhusu lihubiriwe Lako Bwana. Naamini watu wako Mungu amesikia. Naamini wataenda kulitendea kazi neno lako Bwana. Wale ambao katika uovu watubu na wageuke, waweke imani kwa Kristo na wakae maisha masafi, maisha ya utakaso Bwana, utakatifu wa nafsi, roho na mwili Bwana. Mungu ndio kawape watu hawa nguvu Bwana ya kutubu na kugeuka na kuacha Bwana. Mungu tafadhali Bwana ndio kasaidie Bwana. Kwa kuwa nasema nafsi zote ni mali yako Bwana. Ndio kakomboe hizi nafsi Bwana. Ndio katusaidie pia sisi Bwana. Na ni katika jina lako ee Kristo Mfalme tumeomba na hata kuamini. Amina. 26.